Mke wangu, unaenda wapi?
Mimi naondoka, siwezi kukaa hapa.
No, nisikilize, nisikilize mke wangu.
Nyumba yenyewe hii ni ya watu, sitaki bana, hebu niache huko.
Nisikilize basi.
Nikusikilize nini?
Nakuomba mke wangu, usinifanyie hivyo. Naomba usiniache, nakupenda bado.
Ungekuwa unanipenda tusingekuwa tunaishi maisha hivi. Nyumba yenyewe ya watu unasimamia. Mwenye nao akija kukuondoa hapa utaendaje?
Najua, lakini swala la muda tu. Mimi sikupenda kuwa maskini, sikupenda kuwa katika hali kama hii.
Ungekuwa ushapambana tukapata maisha mazuri.
Maisha
Sasa hivi wewe nikipata hela ni kwenye kubeti. Unategemea utaishi maisha?
ni kweli mke wangu, lakini mimi sijapenda kuishi maisha haya. Bado mbona napambana, nafanya kila kitu mradi tuishi vizuri.
Eh, pambana, siku ukimaliza kupambana utanitafuta, mimi nipo.
Nionee huruma basi. Nakuomba.
Ah ah, siwezi kuendelea na wewe. Wewe endelea tu na maisha yako. Niache, wewe tafuta mwanamke mwingine.
Ah, shemeji. Niambie.
Hmm? Mimi si ndo maisha yangu nishazoea.
Shemeji, ina maana taarifa kama mmeo ameshinda milioni 100.
Mume wangu mimi ninayemjua.
Abi, ninachokwambia.
Ah. Shemu hapana. Mume wangu mimi ninayemjua.
Ah.
Labda ila sidhani.
Nisikilize shemeji, sikudanganyi. Na pale sasa hivi pale mlipokuwa mnaishi zamani, sasa hivi ameshajenga nyumba kubwa sana na magari na kila kitu. Alafu mnashangaa utembea kwa miguu
Ah, Shem, sikiliza nikwambie. Anaishi pale pale.
pale pale.
Aya, Shem takutafuta.
Dunia ina mambo.
Na bwana tukitaka. Mbona unaingia bila hodi? Karibu nakusikiliza.
Mume wangu, mimi nimekujia, naomba unisamehe turudiane. Makosa niliyokufanyia mwanzo naomba unisamehe, sitarudia tena.
Umeniita vizuri sana. Umeniita jina ambalo nilitamani kwa miaka mingi kulipata na kulisikia kutoka mdomoni mwako. Lakini nasikitika kuambia kwamba umechelewa.
Eh, mume wangu hapana, hapana, usinifanyie hivyo.
Nisikilize. Simama, usinipige goti.
Mume wangu usinifanyie hivyo.
No, nisikilize mami. Unanikosea. Kama unataka kuzungumza mimi na wewe, kaa tu hapa tuzungumze.
Usinifanyie hivyo.
Usipige goti. Kaa hapa. Kaa tuzungumze. Mimi sio Mungu. Anayepaswa kupiga magoti ni Mungu tu. Ngoja nikwambie kitu. Wewe hujaja kuomba msamaha kwa sababu umenipenda au kwa sababu unanipenda, uongo. Umekuja kuniomba msamaha kwa sababu nimepata mali, nimefanikiwa. Mimi nilikupenda wewe kutoka moyoni. Nikiwa kutamani, nimekwisha kujua muda. Sawa? Ila wewe ulinichukua mimi kama danga, mimi nikuchukulia kama mke. Mwanamke wa ndoto zangu, wa maisha yangu. Lakini kumbe nilikuwa najidanganya. Na siku zote iko hivi. Mungu akitaka kukupa kile kinachokustahili, anakuondolea kile kisichokustahili. Wewe kunistahili mimi. Hata nikikusamehe bado unanifanyia yale yale. Ulishindwa kidogo tu kunivumilia. Hakuna alianzaga na mia, lazima uanze na moja. Hata sifuri pia ni namba. Ili kukamilika 10 inahitaji sifuri. Siwezi.
Hapana mume wangu, usiseme hivyo.
No.
Naomba basi atatolee mtoto basi.
Naomba tu hicho.
Uliondoka na ujauzito?
Ndio.
Rudi ukae. Wow. Wow. Nipe mtoto nitamlea. Wewe endelea na maisha yako. Nashukuru kwa kunizalia.
Kwenye mahusiano sio kazi eti hamna pesa za kukulipa, wala sio duka la perfume eti halina zinazonukia vizuri. Kumbuka, ukiingia kwenye mahusiano ni jukumu la wote kuleta kile ambacho kimekosekana. Kama unadhani pesa ndiyo kigezo chako muhimu kwenye mahusiano, sasa elewa, Jeff Bezos wa nchini Marekani aliwahi kuachwa, lakini sasa ndiye tajiri wa pili duniani. Huwezi jua, labda unayemwacha leo ndiye rais wa miaka 20 ijayo. Natumai umeupenda ujumbe huu. Kazi yetu ni kusambaza hekima. Tafadhali subscribe, like, comment na kushare ili nawe pia usambaze hekima.